Jukumu kubwa la jumuiya ya wazazi ni swala la elimu na malezi, na ndio maana hata katika nembo ya jumuiya ya wazazi pana kitabu na pana maneno pale, elimu na malezi. Tatizo letu kubwa ni kuitafsiri hiyo dhana ya elimu na malezi kwa mujibu wa wakati. Na leo katibu mwenzangu amesema kwamba anajua moja jambo ambalo litazungumzwa sana hapa ni swala la uchaguzi. Uchaguzi mkuu wa nchi, tukiwa katika hatua za maandalizi na michakato ya ndani ya chama. Ningewaomba mwenyekiti katika kikao chenu hiki, kama itawapendeza, muitafsiri dhana ya elimu na malezi kuelekea katika uchaguzi. Ukimpaka matope mwenyekiti wa tawi, haumwathiri yeye tu, unakiathiri na hicho chama katika ngazi ya tawi, kwa sababu siku ya siku chama kitamtumia huyo mwenyekiti ambaye wewe umemchafua na kummaliza kimaadili, tena wakati mwingine kwa mambo ya kuzusha tu, akasimame mbele ya wananchi akiombee kura hiyo chama. Ukiondoa credibility ya huyo kiongozi, akashindwa kuaminika mbele ya jamii, akashindwa kuheshimika mbele ya jamii kwa sababu ya ulimi wako, tena kwa mambo ya kuzusha, haujamwathiri huyo kiongozi, umekiathiri chama kizima. Nawaomba jumuiya ya wazazi muitafsiri dhana ya elimu wakati chama kinaelekea katika uchaguzi.
Sasa tunaingia vitani. Uchaguzi ni vita, Mheshimiwa mgeni rasmi. Uchaguzi ni vita, tunaingia kupambana ili tukamate dola, tuunde serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio lelemama. Lakini unapoingia katika vita vyovyote, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama hufati kanuni moja kubwa ya vita, matayarisho, huwezi ukashinda vita hivi. Kwa hiyo mwenyekiti wangu wa wazazi, wewe ndio jemedari wa jeshi hili, naomba haya matayarisho ambayo umeyafanya leo, haya ndiyo matayarisho, nakupongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, vita vyovyote duniani vina kanuni yake. Kanuni ya kwanza ya vita, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni umoja. Kama tunaingia katika vita hivi, hatuwezi tukawa wamoja, hatuwezi tukashinda vita hivi.
Niseme mambo makubwa mawili. La kwanza, nitumie nafasi hii kuwajulisha jamani, uchaguzi tunaanza ratiba mara moja. Lakini kwenye uchaguzi kuna taratibu, kanuni, miongozo na ratiba ya uchaguzi. Tunaanza rasmi kuchukua fomu tarehe 14 mwezi Julai. Lakini kuna mambo mengine makubwa mawili hapa. Tuna vikao vifuatavyo. Kwanza tutakuwa na kikao cha halmashauri kuu ya wilaya tarehe 9. Lakini kitatanguliwa na kikao cha kamati ya siasa ya wilaya na makatibu wa kata tarehe 8.
Lengo la baraza letu la leo kwanza ilikuwa ni kukumbushana, na tumejikita sana katika upande, kwa sababu katika kanuni zetu sisi tuna katibu wa elimu na malezi ambao moja ya malengo yetu ni katika kusimamia malezi ya vijana, malezi kwa ujumla wake. Lakini kama tunavyojua, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, ni jinsi gani ya kuhamasishana, jinsi gani wajumbe wa baraza watakapotoka hapa kwenda kwenye kata zao kwenda kuhamasisha, kwa sababu hawa waliokuwa hapa wote ni viongozi kwenye kata zao. Lakini jingine pia ni moja, lengo kubwa ilikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa aliyoweza kuifanya kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.